Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu alaykum salam wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaregesha shukrani zetu kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala aliyetuwezesha na kutuafikia na kutujalia leo kuweko kwenye kikao chetu cha pili katika vikao vya kheri vya kudarisishana na kuaidhishana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yaliyokusanywa na mafunzo halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha kama tunavyokariri, mja siku zote ulimi wake hutakiwa urutubike kwa kumshukuru Mungu, na namna tutakavyomshukuru Mungu bado neema zake ni nyingi kuliko shukurani zetu. Hata tukizihesabu, hata tukizidhabiti hatuwezi. Kwa hivyo atakiwa mwanadamu katika safari ya maisha yake saa zote awe anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha leo pia kuweko kwenye kikao cha kheri, na watu kuweko kwenye vikao vya kheri pia huwa si uhodari wao, ni taufiki ya nani? Taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo weka katika roho yako ni muwafaka, ni Mungu amekuwafikia kutoka utokako kuja kusikiliza mawaidha, ili tuwe na nyoyo za faraja. Ni kwa ithbati ya vitabu vyetu vya dini vinasema atokae pahala popote kwenda kufuatia kikao cha kheri chochote, na haya ni mambo ambayo si ya kubahatisha, ni mambo ya ukweli halisi utokao kwa mkweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukatoka uenda alaykum salam kwenda vikao vya kheri alaykum salam, basi kule utokapo, ithibati inasema huinui mguu wako isipokuwa Mungu hukuinua daraja, na huweki mguu wako chini isipokuwa Mwenyezi Mungu hukufutia madhambi. Si maneno ya kubahatishwa, ni maneno yalosemwa ya ukweli yaliyoko kwenye vitabu vya ukweli vya dini. Sasa ikiwa moyo wako safi wa ikhlas wa kutaka kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kwako na kurudi kwako ni thawabu tele sana. Ni watu wafahamu hayo kupitia kwa vikao vya maneno ya kheri kama hayo. Angalia, ukitoka nyumbani uenda msikitini kuswali, ukiinua mguu daraja, ukiweka mguu wafutiwa dhambi. Kisha waambiwa daraja hiyo na ujira huo si kwa kwenda tu, bali hata kurudi kwako. Sasa vipindi vitano kwenda msikitini na kurudi hulipa thawabu za kwenda na thawabu za tayib. Na hata ukienda kwenye kikao chochote cha kheri hupewa thawabu za kwenda na ukapewa thawabu za kurudi. Linalotakiwa kuwa na thika na Mola wako, kuwa na ikhlasi na Mola wako, kuwa na nia ya muamala wako na Mungu wako, kama kile kikao cha jana nilichosema, kuwa muamala wako na Mungu wako basi, ili utaraji ujira kwa Mola wako, na Mungu hamnyimi mja wake kwenye kheri yoyote anayoifanya. Mwenyezi Mungu atulipe kwa yote tunayoyafanya inshallah. Tayyib. Kina mama watukufu, kwenye kikao chetu cha jana, kabla ya kuunga darasa ya leo, kwa sababu sitaki niende nao sana, nataka niende nao kwenye ile nukta ambayo nitakoma, kama kutakuwa na swala nituulize, kisha tuangalie kikao kitakachofuata ikiwa tutakuwa hai kwa kesho insha Allah taala. Tulisema ya kuwa mwanadamu alikuweko wapi kabla ya kuja katika ulimwengu huu.
Hilo ni suala kwanza, kwa sababu sitaki ya picha ya jana. Mwanadamu alikuweko wapi kabla ya kuja katika ulimwengu huu? Jibu nani atajibisha? Naam, alikuwa ufie. Sasa mfano kwa wale ambao hawakujaliwa kuja na tuliwapa udhuru, hatukulaumu, au sio? Sisi tumeharibikiwa sana kwa kulaumiana kwingi, na tumesema lawama hazijengi. Lawama ufanyeje? Ikiwa lawama huvunda, zijengazo ni nini? Nimewashika. Ikiwa lawama huvunda, zijengazo nasaha. Kunasihiana ndiko kunakojenga, kulaumiana hakujengi chochote. Tuliwapa udhuru. Mwanadamu kumbe kabla ya kuja katika ulimwengu huu alikofie, kama alivyosema Ukhtil Karima, alikofie. Alikofie, kisha akaitwa ulimwenguni. Alipoletwa ulimwenguni tukasema amefanyeje? Alikofie, akawa hai, kwa hivyo akahuishwa. Hapo tumepata kifo kimoja na tumepata uhai mmoja. Zuia hapo. Haya, kisha wanawake washani, kisha akafa tena kifo cha asili, kisha akafufuliwa tena, ni uhai mwingine. Kwa dira hizo tukapata uhai ungapi na vifo vingapi? Safi. Kifo cha kwanza kutokuveko kabla huyaye ulimwenguni. Kifo cha pili ukafa kifo cha asili popote kwa sababu yoyote. Uhai wa kwanza kuletwa, uhai wa pili kufufuliwa. Hapo itakuwa picha tumeipata kamili ya mwanadamu kwenye kikao cha jana. Sasa tuunge ya leo. Tulisema ya kwamba mwenye kunitosha mimi na kukutosha wewe ni nani? Sasa ipulikeni sana hii darasa. Sasa mwenye kunitosha na mwenye kukutosha ni Mungu. Na tumeianza hii mada kwa kuwa kuna watu walojipa majukumu ya Mungu. Kwa nini wamejipa majukumu ya Mungu? Kwa kuwaweza yeye kwa utisho wake akawa ataka kukunyima hata ruzuku za Mungu. Mafumu? Au furaha yake ya ugonjwa wako, sikitiko lake kwa furaha yako. Tusomeni ulimwengu na tusomeni walimwengu inshallah, na Mungu atupe fahamu njema. Imekuwa astaghfirullah, mimi kifurahishwa na Mungu na Mungu apenda wewe ufurahi kwa furaha yangu, huwa maudhiko kwako kwa kufurahika kwangu. Umefahamiana sana? Mimi badala nsikitike kwa maafa yako, basi kwangu huwa mfuraha kwa maafa yako. Ndio hali ilivyo. Na ikiwa hali itakuwa namna hii, basi ivoweka nia ya kutaka kubadilisha hali hii itakuwa ni hatari katika akhiri zamani yetu. Na mifano ni mingi sana, sitaki kwenda kwa mifano mingi kwa sababu tukala wakati mwingi tukakosa yale ambayo nimeandika kwenye makusudio, japo kwa nitakalo linena halitokhalifu maudhui kabisa, lakini kwa kuwa ilmu ni bahari na Qur'ani mafunzo yake ni mengi, chembelecho ukiata hili hutokea hili, ukishika hili huliona lile, yani na yote yana umuhimu. Lakini tukuwa picha, na nafikiri halipingiki na hakuna atakayepinga, kwa sababu sisi tunaishi pamoja katika dunia hii. Huwa wewe na furaha zako pahala kwenye kazi, akija mwenzako pahala hapo hapo kwa kazi hiyo hiyo, tayari ushasinyika. Kwa nini usiseme mashallah, mmepata mwenzangu? Umeona ndugu zangu katika imani? Sasa ndipo sisi tusisonge. Na uko na mwenzako kwenye kazi moja, apigwapo kalamu, si kwa kuchochea wewe, apigwapo kalamu, na mara nyingi huwa kwa fitina zako, Lakini kivyovyote itakavyokuwa, ukimwona mwenzako ameondoshwa pahala ulipo wewe kazini, alaikum salam, kwake itakuwa ni furaha, ni furaha kubwa kubwa sana. Astaghfirullah. Mwenzako akikosa huwa kwako ni furaha, mwenzako akipata kwako huwa matungu na maudhiko. Sasa ndivyo jinsi maisha namna yanavyoenda, ambavyo itakiwavo, yatakiwa furaha yako iwe ni furaha na sikitiko lako liwe ni sikitiko. Ndio Mtume SAW salam alivyotufundisha mfano wa Waislamu katika kupendana kwao na kuheshimiana kwao na kuhurumiana kwao kama mfano wa mwili mmoja. Mwili mmoja ukidungika pahala, basi mwili nzima huhisi matungu wa pahala pamoja. Lakini sivyo sisi. Mtume alitupigia mfano huo. Jambo la Muislamu hata la kwenyu ulipozaliwa, la Muislamu aliyoko Nairobi ni Muislamu, akifikiwa na lenye kumhuzunisha kwako wa nini? Akifikiwa na lenye kumfurahisha kwako wa nini? Sasa kwenye haya kina mama, ishakuwa nkaida, furaha yako wewe maudhiko yangu. Tumefahamiana, kiudhika ndiko wewe kufurahi, kifurahi ndiko wewe kufanya nini? Kuudhika. Sasa wa kutegemewa sasa hapo nani? Ni Mwenyezi Mungu, si ndio? Basi ndio darasa yetu ya leo. Mwenyezi Mungu akatuuliza kwa mfumo wa suala, alaysa Allahu bikafin abdahu, atuuliza sisi, je, hakuwa Mungu ni mwenye kuntosha mja wake? Mwenye kuntosha mja wake ni Mungu wake. Na wewe mja wa Mungu, wallahi hakuna wa kukutosha isipokuwa Mungu wako. Na ukimtegemea mwenye kutosha, wallahi utakuwa na kinga za kutosheka na yote. Sikiliza vizuri sana. Alaysa Allahu bikafin abdahu, je, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha mja wake? Wayukhawifunaka min duni, sikiliza maneno, na havo walimwengu hukuhofisha, hukutisha wewe kwa asiyekuwa Mungu. Angalia haya inasema hakuwa Mungu ni mwenye kumtosha mja wake. Haya sasa, ikiwa hapa Mungu ameuliza kwa mfumo wa swala, jibu za fazi toke kwa kina nani? Si kwetu sisi. Sasa Mungu asema alaysa Allahu bikafin abdahu, je, huu Mungu hakuwa ni mwenye kumtosha mja wake? Hainjibu ni Mungu wenu. Jawabu itajibiwa vipi? Ha? Nataka jawabu. Haya, ngoja tawapa mfano mwingine. Mungu akisema sitaki niende pahala kwenye kifungu ambacho tutakiacha bila kukielewa. Kana hivi sasa Mungu asema alaysa Allahu biahkamil hakimin, je, hakuwa Mungu ni hakimu wa kushinda mahakimu? Wetajibu vipi? Kwa nini? Au sivyo? Tena ndicho Kiswahili chake. Kwa nini? Manake ni ile kwa Kiarabu kusema bala. Kwa nini? Hii kwa nini sikuuliza kijauri. Kwa nini? Siko kwa nini kwa mfumo wa ujauri. Lakini hii kwa nini manake bala, kwa nini mwenye kumtosha mja wake Mungu wake. Je, mimi na wewe twalikubali hilo kwa kuwa Mungu ndiye anayetosha kuliko yote? Inshallah, au sivyo? Twalikubali. Sasa ikiwa twakubali sisi kwamba kuwa Mungu ndiye mwenye kumtosha mja wake, yasikushutue awaja, usitishike na waja. Chukua fikhi yako ya mfumo wa Mungu wako aliyokuuliza. Nkana kukwambia mimi sikutoshi mpaka kwa hupati usingizi kwa mtu nchu nilomuumba kama wewe. Sasa mimi sikutoshi, mbona hukubabaisha mpaka upate usingizi usiku? Alaysa kadhalik? Na pengine akatoka jirani wako ambaye wewe wote dhanami huniisimi takuonyesha, wala hana la kukuonyesha, lakini usipate usingizi usiku zima. Alaysa kadhalik? Na pengine aweza kukutisha kwa wale ambao sisi tutishika nao sana. Samani sana, ndivyo ilivyo kila pahala. Sikuwalenga ni the story. Si vachu hucha sana majini au vachu hawachi sana majini. Hapa nilisikia wakati kwa Mombasa kwa huikonde usiku, si? Mara vanda ichue jipi la kisawasawa. Kukawa kumekuwa hakutokeki. Alaysa kadhalik? Yaliisha kuisha. Nyoyo ziko makini haziko makini? Kwa nini? Kwa kuwa uko anaichotosha. Hulie konde sasa wala haliekei tena ikonde. Sema ni inshallah. Kwa sababu waniudhia, humvoni nchu mara ndachwe jipi. Alaysa kadhalik?
Si hatari kutakuwa utembeleka, lakini wewe shika. Mungu ndiye mwenye kumtosha mja wake. Lakini leo akikutisha mtu kirohani tu, we hunijui mimi ni mtu wa majini, hunijui mimi hutembea na majini, hunijui mimi na mashetani. Mimi hustaajabu na watu. Siku moja kule chulipo, mmoja asema katika darasa wanawake, katika wale watu ambao hawanipendipendi sana, basi akasema kwamba kwa hunena tu ye ni hao haya, ni hivyo hayampacha. Mimi kwa mathalan, kwa hivi Mungu alivyotufanya na kwa hivi tunavyoelewa, tunajua ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi. Sikilizeni sana, sikilizeni sana tena mwapulike, kwa sababu hata kijaliwa kuya imitavuliza maswala kila kikao, sisahau inshallah. Mtume asema usitamani kukutana na adui ya Mungu. Mtu siku zote katika moyo wake hapitishi ya kwamba nataka kukutana na adui ya Mungu. Kwa hivyo ikiwa usitamani kukutana na adui ya Mungu, hata ukamwona mwenzako una jini, sisi tukubali watu hupata majini na Mungu atuepushe nao, ni ukasirani kweli kweli. Mtume asema usitamani kukutana na adui ya Mungu. Astaghfirullah. Ukamwona mwenzako, smaa tamam, ukamwona mwenzako ana tizi tizi za kishetani, mara upandisha, muhurumie na kumwombea Mungu, kwa sababu vitabu vinasema hakuna venye kisasi kiovu kama mashetani. Kitu kidogo tu ukantenda aweza kukulipa kisasi mpaka ukaondoka katika dunia. Hai, mvape habari, mvape nsivape. Hey, chembelecho kuna mambo. Shekhe mkubwa wa ulimwengu aitwa Muhammad Saleh Uthaymin rahimahullah, Mwenyezi Mungu amemuhitari. Alipelekwa mama, alienda kwake akanshtakia kwa mwanangu huyu anasononeka, hana raha, hana raha kwa jini aliyemvamia, hawa tunavovacha. Basi Uthaymin akaja akamuita ule mama, akamuita kisha akamuuliza, ehe, ulifanya jambo gani wewe baada dhalika akapatikana mabadiliko hayo? Maanake hukuwa na mabadiliko, mara umekuwa na mabadiliko, hupanda nini, astaghfirullah, Mungu atuepushe nao. Kuna wengine kwa ukasrani wakipanda huwa wakikutuma kuvua nguo, alaysa kadhalik? Bas ule mama akamwambia, wacha sasa tupambane naye. Akapambana naye ule jini akapanda. Sima vizuri sana. Haya mambo si kwamba hakuna ako yakitokea, wewe kana Muislamu wataka kwanza uweke nini kwenye moyo wako. Akampandisha. Alipompandisha ni shekhe yule bwana, shekhe tena ulimwengu nchi ya Mungu. Akamuuliza, kwa nini wewe umepanda uko kwenye mwili wa huyo na wamsumbua wamsumbua, hana raha? Akamwambia yeye ndiye aliyosababisha. Imagine, jini mwambia shekhe, yeye ndiye alisababisha. Alisababisha nini? Asema alitukua maji ya moto kwenye kuoshaosha vyombo vyake, kisha maji ya moto akaamwaga kwenye sink. Ala enam. Kwa hivyo akanichomea mwanangu. Sasa sina la kufanya, nkisasi. Na nafikiri iliendelea mpaka nafikiri kisasi hiko kiliua. Lakini Uthaymin akamwambia, lakini alijuaje kwamba kwa wewe uko kwenye pipe za sinki? Hapo mpahala ilikuwa na hapa si kwake. Sikilizeni vizuri kina mama. Ule jini akamwambia, kuna jambo moja tu hakufanya, kama alilifanya angelinitanabahisha, ningelimwepusha mwanangu hachungedhurika na maya mocho wake. Jambo gani? Alinyuka tu akaenda akajimwagia maji ya moto, hakupiga bismillahi. Ana maneno haya? Hakupiga bismillahi. Kama alipiga bismillahi, hupigi bismillahi kwenye yambo na yambo likawa vipande pande. Mimi ningelitanabahi, Ni huyu amwaga maji kwa jina la Mwenyezi Mungu, na jina la Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko vitimbi vyote. Ningeliondoka na mwanangu hoyo hakupiga bismillahi, ndio ikawa kwangu ni nafasi ya kulipa kisasi. Hapo sasa itakuwa mimi na wewe tumepata funzo gani? Tumepata funzo tusifanye lolote isipokuwa kwa licha mai ya mocho, hata mai akupara pono. Tumefahamiana? Maji yako ya samaki, ushapara samaki wako. Wallahi billahi mama, wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miongozo bora ni miongozo ya Mtume Muhammad. Na usipofuata miongozo ya Mtume Muhammad, wallahi balaa zapatikana, na ni kweli. Sasa humwaga maji yako ya vipono, maji yako ya kufua, sema bismillahi, kwa sababu ikiwa kwa ushari wake nchue mbeche kwenye sinki na mwanawe na achukua gana kwangu na ile sinki ni yangu, lakini sikuvoni ufanya utakavo, itapingika ya kuwa kwenye milango yetu huwa wakipicha. Sasa uweza ukamwaga maji ukamwagia nani? Ndipo kwa mujibu wa sharia yetu kina mama inasema ya kwamba hata wanawake hawa ambao wameingia kwenye ada wote, kila anayepata ada, ikiwa ni mrembo fatat ama ikiwa tayari ashaza, yani maadamu hujakatikiwa na ada yako, ukijipata uko katika ada yako, usiwe na mazoea kupita barabara kwenye mibuyu, chini ya mibuyu, chini ya mikamba, chini ya nini, chini. Haya si mambo ya kutishwa na wazee wetu. Hawa wazee wetu mbali ya kuwa walikuwa hawakusoma, lakini walikuwa huona mbali kiimani. Siku zote sisi tusema hivyo, na wameenda mbele za haki na imani zao, hata kama hawakuwa na kisomo, ndipo Mungu akawapa baraka tele. Mbona sisi visomo husuka kwa mashikio hachuna baraka tamo? Ukivunda alifu hayapacha dhuhuri huna tandurumo. Mbona wachu walikuwa wakivunda dhihela dhichachu wakapika asubuhi, asubuhi wakanwa chai, wakapika na wale waburu na mtuzi wa makamba, na saa 10 wakapacha kikombe cha chai, na usiku wakala, na asubuhi wakala. Sisi na upambe wetu wote na maalifu 1000 ukivunda ukivunda, ndivyo sivyo jameni? Mpaka sasa alhamdulillah, sisemi kwamba kwa makosa, hata kule nami pia ufanya, nami niko, nami pia niko imekuva chuko kwenye vibengi hata za shilingi 5. Manake nini nchu mpaka angie kwenye kibengi mpaka cha shilingi 5? Mambo hatoshi. Mbona hiyo shilingi 5 mzee wako hakuiweka kwenye kibengi, aliiweka kwenye aliipiga kwenye kifundo chake hiki, alaysa kadhalik? Na mambo yakawa yanaenda uzi mmoja. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu awarehemu walipo, na sisi Mungu abadilishe hali zetu zilivyo, tupate baraka hata kama hatukusawazika na wao, lakini tusizikose zote. Ni nia tu, wa innamal a'malu. Safi kabisa. Sasa mai yako usisue popote, rojo lako la madera usisue popote. Kuna vachu ndugu zangu mvashari na tabu hachuvavoni, wao hutuona. Sasa Mungu akatwambia mfanyieni uadui, ndio dawa yake. Mfanyie uadui ni nini? Ni kumfanyia asilolipenda. Moja asilolipenda huwa ni nchwa twahara. Angalia, msibabaike kutefuta wenye kuwasomea si yapinga Qur'ani mpozo ya hisia na kimaana, lakini kwanza jitayarishe we mwenyewe kwa mapambano. Mfano, sitaki niketi kwa kipindi kirefu bila kuwa na tahara. Hata ukiwa uko kwenye ada yako, tawadha pia, wala usiwe na joto. Hata ukaenda ukauliza, mimi nina ada, kitawadha ni umetawadha mwenyewe, ni ada yako, umeuzoea ule tahara. Basi hata ukiweko katika ada una dhiki, basi hata kama sijajibu angea maji, lakini pia tafanya nini? Ile udhu pia ni tahara. Na ukiwa ni tahara huko katika hizo ada zako na desturi zako, haki ya Mungu jizoeshe tahara. Wajua siri yake ni nini mama? Siri yake ni kwa kuwa akipendacho Mungu shetani hakipendi. Akipendacho Mungu. Sasa wewe ukitaka kumweza shetani, fanya alipendalo Mungu, hawezi kukuataki kabisa, kwa sababu Mungu mwenyewe basi mbalaku nilipendalo mja wangu amenifanyia, wataka kundhuru kwa kufanya nipendalo? Hapo hawezi kabisa. Na dalili ya hayo ni hivi, Inna Allaha yuhibbu tawwabina. Maliza. Mashallah, wapendea hilo tu mimi. Alaysa kadhalik? Mafhumu. Nasema hivi kwa sababu sisi husomesha madarasa kina mama tena ummata Muhammad kweli kweli. Naweza kuambia Islamic Center kama huisikia na nyinyi huenda si haba. Ile huya wanawake. Lakini naweza kukwambia waweza ukatoa aya na aya isimalizwe kwa huangalia kana upwedhe wao. Sasa wasipendi. Sasa mimi hunena na nyanyi wanawake jamani, mbona ufanya hii yani? Alaysa kadhalik? Lakini hapa mara ni ya pili sisi tukiketi hapa huwa tukisoma pamoja, tukizungumza pamoja. Hilo humpa mudarrisi yoyote morali sasa kwa kusonga mbele kwa ile mada. Kwa nini? Kwa kuwa hawa wenye kuangaziwa hii mada wako tayari. Inna Allaha yuhibbu tawwabina, Mungu awapenda wenye kutubu na awapenda wenye kujitwahirisha. Sasa ikiwa mwenye kujitwahirisha apendwa na Mungu, ukiketi ni nchafu, utakaobalaza shetani ni nani? Ni wewe mwenyewe. Sawa sawa? Sasa usitamani kukutana na adui ya Mungu. Hapa nitaka kwa nukta hii ili twende. Nukta yenyewe, tuna desturi sisi. Tuna desturi akasema kwamba mimi nina shetani, mimi nina jini, na jini wangu Muislamu, alfajiri uninyua. Alaysa kadhalik? Sasa desturi ya majini na mashetani ni warongo kweli kweli. Hivi haya ninayosema si kwamba kwa hawayasikii, pengine wako kwa inde hapo, usikie kwa madirishani usikie, lakini chutane na hivyo hivyo. Alaysa kadhalik? Ni warongo, wapenda kuchia suhuma na kuchechanisha. Qurani inasema wayufarikuna baina almar'i wa zawji, hata huleta tafaruka kati ya mtu na mke wake, mke na mvuliwe. Maroko unachotaka kuatana tu, sababu nzipi? Sababu hazionekani, kumbe ni yeye nkorofi. Kwa mujibu wa Qurani tukufu. Yapasa sisi saa zote tuwe na kinga au hatupasi tuwe na kinga jameni? Tuwe na kinga sana tena sana. Usiwe na desturi kusema mimi nina jini, tena ukazungumza barabarani, acha kuzungumza kwenye michaa. Hapana, mimi mwenyewe na jini wangu. Jini wangu Muislamu. Alokuambia wahi gani uloletwa na Mungu mama? Alokuambia kwamba kwa jini wako ni nani? Nataka kuwapa dalili komaa kabisa ili asije tena. Usitamani kwamba mimi natamani niwe na jini kama fulani una jini. Si ungesema utamani uwe na mwanambuzi? Kwa sababu ukitaka tapata maziwa, ukitaka siku tantinda, watazaana, au si? Wewe utamani uwe na jini. Mungu asitupe imani hizo jamani. Kwa sababu sikiza niwaambie, mwenye imani ya kuwa yeye atakawe mfumo wake ni mfumo wa vinajini avihumsaidia, hakuna kheri ya jini. Kheri ya jini hata kama atakufanya milionia kwa dhahabu nyingi, lakini utantoa kipenzi chako, kipenzi chako, kipande cha ini yako, usawazika na utajiri jamani. Hata Mungu akufanye wale top 10 katika wale matrilionia, lakini urongo. Ukipachacho cha halali, hata kama ni utajiri, raha yako nkula na mamako, raha yako utajiri wako nkula na watoto wako, kustarehe na watu wako kwa ule utajiri aliokupa Mungu. Utajiri nsiupache ni ntoe mwanangu wa kwanza akachike paa. Mungu asitujalie. Ombeni hivyo jameni. Wallahi, angalieni kina mama, nawaambia na Mungu ni shahidi na malaika wamejaa katika hii madrasa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, utajiri wa mtu ni imani yake. Imani yako ndio utajiri wako. Huna imani hata ulimwengu mzima ikawa ukapewa wewe, wallahi hakuna raha ikiwa huna imani. Sasa tutakavyo sisi, tupe pesa Mungu unazoziona kwamba kwa ukitupa hizo pesa kwetu ni kheri na tutazitumia bila kukuudhi wewe. Na ukiona kwamba kuwa pesa kwetu kuzimiliki itakuwa ni shari, iwe sababu hata kuwa watoto wetu tuliowazaa, tuwate tuwe masikini hivyo hivyo, na utajiri wetu uwe ni imani yetu. Usitamani kukutana na adui ya Mwenyezi Mungu. Adui ya Mwenyezi Mungu utakumalizia vanavo na pesa atakupa, hatimaye utashindwa kwa sababu wa masharti yao maovu.
Mwishowe atakosoa kumla amle nani? Akule wewe. Hatima yote ya nyumba imalizike kwa sababu ya tamaa yako. Tosheka na Mungu, na Mungu ndiye mwenye kutosha. Siku moja maswahaba walimuuliza Mtume swalla sallam, wakati aliposema Mtume, kila mwanadamu Mungu amemtumia rafikie katika jini. Mfahamu? Kila mwanadamu ametumiwa jini. Sikia, Mtume akasema naam, ndiyo. Jamaa akamwambia, hata wewe pia umetumiwa rafikio kwa jini, katika jini. Mtume akasema hata mimi. Sikiliza, akasema hata mimi, illa anna Allaha a'anani fa aslama fala yaamuruni illa bikhairin. Kuna riwaya mbili. Mimi pia mmetumiwa rafiki ya jini, isipokuwa akasema illa anna Allaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu akasema aanani fa aslama. Sikiliza hapo, alisema aanani fa aslama, kisha kuna na riwaya inasema aanani fa aslamu. Tunasoma hapo kina mama, si ndio? Riwaya ya kwanza Mtume alikubali kwamba kuwa na mimi pia na karini wangu katika jini, isipokuwa illa anna Allaha aanani, amenipa mimi msaada, fa aslama, akasilimu, fala yaamuruni illa bikhair, haniamrishi isipokuwa khairi. Sasa riwaya nyingine ni hii, illa anna Allaha aanani fa aslamu. Kuna tofauti ya kwanza na pili kina mama. Haya, nataka muweko. Ya kwanza ilisemaje? Aanani fa aslama, ya kwanza. Ya pili ikasemaje? Aanani fa aslamu. Ya kwanza ni aslama, ya pili aslamu. Mashallah. Sasa tofauti ya hii aslama na ya pili akasema aslamu, tofauti yake ni ya kwanza, isipokuwa Mungu alinipa mimi auni, Mungu amenipa mimi msaada, jini wangu fa aslama, akasilimu, fala yaamuruni illa bikhairi, haniamrishi isipokuwa khairi. Kwa hivyo kwa hapa itakuwa ule jini ambaye humfuata mtume tu alisilimu na hamuamrishi mtume isipokuwa mambo ya khairi, fa aslama. Moja. Riwaya ya pili tulisemaje? Fa aslam, aanani fa aslamu. Ehe, na hapa fa aslamu itakuwa maana yake isipokuwa Mungu alinipa mimi auni fa aslamu, nasalimika na vitimbi vyake, hata kama kusilimu, lakini nasalimika na vitimbi vyake. Kwa hivyo yule ni mtume. Ikiwa fa aslama, jini wake si kama vetu, wake peke yake alisilimu, hamuamrishi isipokuwa khairi. Na ikiwa fa aslamu, hakusilimu pia, lakini isipokuwa tofauti. Hawa vetu hutuamrisha maovu, hawa vetu sisi hatukusalimika na vitimbi vyao, lakini wake mtume amesalimika na vitimbi vyake. Umeelewa hizi riwaya mbili? Kwa hivyo kwa hapo jemeni, ikiwa aslama alisilimu wa mtume humwamrisha kheri, fa aslamu nasalimika na vitimbi vyake hata kama hakusilimu, itakuwa kwa pande zote mbili, huwa mtume na wetu wako sawa ama kuna tofauti? Wako sawa ama iko tofauti? Tofauti iliyoko ni ipi?
Muislamu kisha alisalimika. Muislamu wa kwanza
Tofauti iliyoko kwa kuwa mtume kwanza Muislamu, wa mtume
na jini wake anao nini wake alikuwa Muislamu.
ni Muislamu, vechu si Waislamu. Tofauti ya pili,
Alisalimika.
sisi hatusalimiki na vitimbi vyao, lakini mtume husalimika na mbwa kutamani yuko na jini, kisha unenachi jini wangu Muislamu, alokuambia Muislamu ni nani? Yani kwa hapo sasa ushachukua mafunzo, ndivyo sivyo? Sasa kuna watu huwa uchambia kule, sitaki wapigia mfano ini mwaielewe ni wenyewe, mimi nawatakia kila la khairi tu, lakini kule uchambia ukaenda kupiga hodi pahala, huja ukaambiwa kwamba kwa leo humuoni mpaka wachu washuke Juma. Mbona mpaka wachu washuke Juma? Ambia kwamba kwa rohani yako wake kila siku ya Ijumaa Baada salati alfajiri humwambia avae bafuta neupe, kisha aketi katika swala elekee kibla mpaka khatibu ashuke kwenye mimbari, ndio naye anyuke enda akaangalie kupika. Sasa vachu wakitoka juma, vachu bado kwanza humalizana na rohani, kisha ndio wachupikie, huwa ndivyo alesi kadhalik. Sasa acheni itikadi hizi. Kuna mwenye kukutosha, anayekutosha ni nani? Haya, sikiza, ikiwa Mungu anakutosha na ataka kutoshe kwa kumwambia nitoshe, we sema hivi, qul hasbiya, kwenye jambo lolote, kul hasbi Allah. Lakini sasa angalia haya, wakati mwingine huwa hayatakishtaha. Sikuna wakati mwingine mtu aweza akakujilia nyumbani kwako, na tukenda nyumba ya mtu huacho ndiko imoya, mashallah, alaysa kadhalik. Utakuwa umeketi kwenye sitting room ya mtu, mtu mwenyewe amekualika ndoo unitembelee, lakini huendi kwa hilo moja tu la kunitembelea, taka kutembelea na yote. Sasa itakuwa umeketi kwenye sitting room, mara ndaandika mkono hapa hivyo hivyo, kuangalia huko na ito na tena mahodari ito talipeka huku tarikodi yote ya huku, talizungusha huku tarikodi yote huku, talipeka hiyo tanyaka hiyo, aende na tini anyake atini, akitoka ametoka na nyumba kamili. Sasa mtu kama huo, kina mama, mtu kama huo ukimuona mato huzunguka kinamna hiyo, huombwa kunena hasbi Allah, chwaweza lakini kufanya hivyo wala sikiza, ngoja mwape na siri pia, manake tusipache ndia za kuchecha. Uwe simwambie kwamba kwa hasbi Allah ito huku na huku, huko sasa itakuwa nkana kumwambia sasa chucheche, au si hatakubali, au si alaysa kadhalik. We fanya tu kama uradi wako tu, yeye mwenyewe mwate uzungusha huku na huku na sasa picha huku na huku, hasbi Allah wa ni'mal wakil, enda kule shika kisufuria, hasbi Allah na kule utukua kifumbu. Yeye mwenyewe tanena huu mwenyewe nkaida yake huwa akifanya kazi na huku husabihi Mungu, kumbe ni risasi njia hiye. Tumefahamiana? Umeona, tukitaka kutafuta ndia ya sisi tutibike kwa kumtegemea Mungu, ndia tuweza kuzipata, na tukitaka ndia achusicheche, japo kuwa mtu amekusababishia la kufaa kuchecha naye, lakini maadamu tusichecheni, waweza kwa lako hufanya wewe. Angalia nyinyi kina mama hupata mambo mengi hata kushushinda zi mtu kiwa lake atakakwambia, si hujaka kukwambia na hukuteka kidhihaka dhihaka, na ni mwerevu bora lile lake au amfanya nini, na akakwambia afanya fanya dhihaka huteka na hukwambia yako atakayo, mara kwambia chia tano na huku hukusaga hukwambia kwambia, basi nchuoni vipi? Utafanyaye nawe? Si dhihaka, tuende kazi nao. Na mimi tafanya dhihaka, aleo naambiao ni hukujibu, lakini hivyo dhihaka chia tano na mimi kwambia alesa chia tano, kisha ukitoka kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kwa sababu kina mama, wallahi sisemi kwamba kwa kikao cha kufurahishana sana, lakini namuomba Mungu atupe furaha fi dunia wal akhirah. Hachwendi kwa imoya, hachwendi kwa imoya popote, tukenda huenda na listi, na ukitoka basi hai ushapacha mwenzako ambao hakukuaga kuja kunisabia vyangu nyumbani, hai toka iva uwe tu, lakini huwa huo ni raha mpaka ndo kwambia angalia uko kwenye vibengi vingapi vichachu, angalia tafuta na cha nne na cha tano tanini, angalia ule mwenzetu. Wallahi ni hasad, wallahi ni hasad. Hata kama umemwambia ingia kwenye vibengi 20, kwani makosa nchu kuingia hata kwenye vibengi 30? Si kwa namna akuleta huo uchumi na haya maisha namna alivyo, lakini wewe hukumwambia mwenzako ushauri huo mpaka ulipokuwa kuvona kwangu. Mbona ulipoona kwangu ndio kwambia angalia si wakubaki na kimoja. Wallahi hiyo ni hasad, na haifai sisi kuwa na hasad. Wefa nilivyo omba Mungu mfanya kama alivyo ama zaidi, ama sote inshallah nifanye afanyavyo ama zaidi kuliko anavyofanya. Hii haitwi hasadi, hii huitwa ghibtwa, ni kutamani alicho nacho mtu na Mungu akupe afanye afanyavyo ama zaidi kushinda anavyofanya, na huo huitwa mlango wa kushindana kwenye mambo ya khairi. Alaysa Allahu bikafin abdahu, je, Mungu si mwenye kumtosha mja wake? Wayukhawifunaka min dunihi, wakutisha wewe kuliko yeye, kwa asiyekuwa yeye. Lakini waman yudhlilillahu, yule aliyopotezwa na Mungu, fama lahu min had, hana mwenye kumuongoa. Aliyopotezwa na Mungu hana mwenye kumuongoa.
Mwenye kumuongoa yeye nana ni yeye Mungu. Ni 36 katika Suratu Zumar. Na wewe katika kusema kwako qul hasbi Allah, angalia, wallahi ni Mungu mwambia mtume sema Mungu ndiye mwenye kunitosha. Na akiamrishwa mtume jambo, huwa ile amri aliyoamrishwa mtume ndio tulioamrishwa sisi. Sasa kama tumeambiwa sisi sema, Mungu akwambia sema mwenye kunitosha mimi ni Mungu. Allahu kafi, Mungu ndiye mwenye kunitosha mimi. Alaihi tawakkaltu, kwake namtegemea, mtegemee ni Mungu. Wa alaihi yatawakkalu lmutawakkilun, na kwake wategemee wenye kutegemewa. Kwa sababu ukimtegemea Mungu umepata ngome ya kutegemewa, mweza wa kufanya lolote. Sikiliza hii aya 106 Suratu Yunus, atupa tumaini sana. Atuambia Mungu, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, iwapo Mungu atakugusa kwa dhara, iwapo Mungu atakupa madhara, fala kashifa lahu, hakuna mwenye kuondosha yale madhara, illa hu, isipokuwa yeye. Wa in yuridka bikhairin, akikutakia khairi, fala radda lifadlihi, hakuna mwenye kurudisha fadhala zake Mungu. Yusibu bihi man yasha, Mungu humpa kheri antakaye, min ibadihi, katika waja wake. Wa huwa alghafuru rahim, Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa sikitiko. Ina maana gani? Tumaini langu na lako ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu kheri aliyoniandikia nifike haizuiliki, ndivyo sivyo? Na shari ambalo Mungu hataki linifike halinifiki, hata ukapiga kata halinifiki. Litakalonifika mimi ni lile aliloniandikia Mola wangu. Ukiyapata hayo kupitia kwa Qur'an, ishi kwa roho yako safi ya kwamba linipa chalo sikuandikiwa na mtu wala sikusukumwa na mtu, na kama amesukuma ni sababu. Na Mungu akiandika linipate, linipate ili nifanye kipimo cha imani yake. Huu mja wangu huu bwana amenisukumiza na amefikiwa na ule msukumo wake, sasa taka kumwangalia, itageuka iwe huu ndiye Mungu wake, amuogope yeye, ama atasema Mungu umemfanya ni sababu, na wewe Mungu ndio waweza kuiondosha. Hii ndiyo imani ya mtu kusema natosheka na Mungu wangu, hakuna mwenye kundhuru mtu isipokuwa nani? Na hakuna mwenye kunufaisha mtu isipokuwa nani? Wallahi, wekeni tumaini hilo, wala mtu asitishwe na yoyote kwa chochote, bora tu unalolifanya. Najua mimi mwenyewe, mfano na la changu cha halali nilojua mimi nilitoa ile halali yako, shida yako iko wapi? Nimeipamba nyumba yangu nitakavyo, shida yako iko wapi? Kwa nini haramu nchu kuipamba nyumba yake jamani? Ni haramu kuirembesha nyumba yake? Hata msiwe na wasiwasi, angalia, he, rembesheni majumba, rembesheni majumba. Nchu idi akija kukupa habari aona kwamba alhamdulillah nimeingia na neema zake Mungu anzidishiene, na hivyo tu. Si kwamba kuwa ni makosa. Sisi hufanya makosa kwamba Mungu amekuneemesha kisha usizitumie neema zake, na Mungu hapendi. Mungu hupenda nimeneemesha mja wangu, nione athari za neema zangu kwake, nimuone akaa pahala pazuri, kama nkipando kipando kizuri. Tumefahamiana? Sio kwamba kwa mimi nitaka hera, nitaka hera. Kwa hivyo kwenye kijumba kichundu cha ndiva tu siku zote. He, vunda sasa nao ufanye majumba kama alivyo. Nitaka nyumba akhera. Nani aloidha nyumba akhera? Kuna nchu idha nyumba akhera? Lakini hata kama naitaka nyumba ya akhera, lakini sikwambia siitaki nyumba dunia, na nyumba dunia pia naitaka, lakini nataka kwa kiwango ambacho hakitanisahaulisha mimi akhera yangu. Mungu asema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, taka kwa alichokupa Mungu nyumba ya akhera ndilo litakiwalo. Hu Mungu aliona wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Hii dunia nao ina fungu, taka mtu aitumie, bora tu usikiuke mpaka ukamuudhi Mungu kwa lile fungu alilokuruhusu itumie dunia yako. Mumenielewa vizuri sana? Kwa hivyo si haramu mtu kuipamba nyumba yake kabisa, si haramu. Sitaketi na matambaka na mwanakuku huvaa ndara ndara ndara, achiniambia kwamba mashallah fulani ncha Mungu, fulani ncha Mungu, nini ni ncha Mungu, mwangalie lile buibui alilolivaa toka nchume ya damu. Buibui lilolivaa toka nchume ya damu nono cha Mungu.
Ho ni uchafu ama ni ucha Mungu? Hapana bwana, ho ni uchafu bwana. Angalia mtu Mwenyezi Mungu asema khudhu zinatakum inda kulli masjidin, tukuani mapambo yenu kila mwendapo kwenye ibada, kila mwendapo kwenye angalia hata katika kuswali, katika sharti ya swala ni nchu kuvaa twahara. Katika sharti ya swala ni mtu kuvaa. Mwenyezi Mungu apenda kumuona mtu amepanda kwenye swala yake twahara, twahara wa pahala anaposwali, twahara ya mavazi aliyovaa, twahara wa mwili wake. Haya ni mambo jamani yako katika dini. Na ucha Mungu si lazima mtu kuivika kichafu chafu. Waweza ukawa na urembo wako na mapambo yako, bora sikiuke mipaka tu ya kumuudhi Mungu, na ukawa ni mcha Mungu, wajibu haukupiti, alitakalo Mungu alifanya. Hii ndivyo inavyotaka. Sikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia kina mama, si mbora wenu mwenye kuishika dunia yake akaiata akhera, wala si mbora wenu mwenye kuishika akhera yake akaimbiria dunia, lakini mbora wenu ni mwenye kushika huku na huku. Maneno haya alioanena ni nani wanawake? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe si mbora kuliko Mtume Muhammad, asema nataka akhera tu. Kwa hivyo ukimpicha mtu mwate harufu za mipepe nini, hati hata waitaka akhera. Haiendi hivyo mambo jameni. Hii dini na huu Uislamu wetu twaka tusome na tufahamu utakiwavo. Lisilokatakiwa ni mtu asikeuke mpaka kwenye halali yoyote aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Usikeuke mpaka, nenda katika dira ya mizania, wallahi alazim utakuwa wewe ni mtu bora wa dunia hii na ni mtu bora wa akhira hii. Imamu Shafi asema hivi, sikizeni maneno makali sana. Ya sahibal hammi, e mwenye dhiki we. Yuko asokuwa na dhiki hapa? Kama huko anaenkona anaambia ustadh, mimi sina dhiki, ili nipache kunshauri, anaambia ulifanyeje na mimi nsiwe na dhiki. Lakini uongo mama, uongo. Angalia nkana jana nilivyosema, yani twahukumiana tu, twahukumiana kwa dhana zisizokuwa mzuri, lakini si kwamba kuwa kuna mwenye raha. Dunia si raha tu, dunia kuna na dhiki, na yote mawili yako. Niliwaambia jana kama mwakumbuka, mtu aweza akakujilia akamwambia nipanami shilingi 2000. Mwakumbuka hiyo habari? Wewe ukawa wadaiwa hizo shilingi 2000, na ikawa hiyo siku umeamua kutoka kwenda kumpekea mweneo hiyo shilingi 2000. Mungu akakufanyia mtihani, akaya muungwana. Na muungwana huo akitoka ameaga kuwaambia majirani wake, nda kwa fulani nda ukutukua kunkopa shilingi 2000 kwa sababu angalia sote picha majirani tukiomba nini, lakini hunsiki. Sasa ile hunsiki hamuhukumu kwa subira alompa Mungu na shida zake, hasikiwi ni kwa kuwa hasikiwi na chake mwenyewe. Umeelewa vizuri? Basi ngoja nende kamuombe au nende kankope, isha konkopa ndio jumla sinilipi tena. Hao pia si yako jamani. Sasa angalia dira, si kwamba kwa sisi hachuna vacha Mungu, ivechu hachuna vacha Mungu na si vaja va Mungu, vako pia vacha Mungu, vachu si sawa. Sasa nikawaambia ule mwanamke wa shani hayasikika jirani ni kuomba, vachu wakamhukumu maadamu haombi na chake. Sasa unapokwenda kwa panambi shilingi 2000, imani yake na subira yake, akasema maskini asingetoka huu isipokuwa ametatizika, nami nina matatizo yangu, potelea mbali na huu mwaka pia sinlipi, hata nimpe yeye. Hai, ukachunda ukafanyeje? Ukimpa kwanza akapicha kwa ule jirani alomuaga kwamba kwa ndo kumbika dafara ule, akana akamwambia hey, angalia hii tena hata hachi hizi ngapi? Ah, mbili. Hakuchelewa, nilipomwambia aliingia ndani tu akatoa. Sikuvambia hiki kimya mwenyewe na chake. Ndivyo sivyo jama? Lakini maskini angalia, ameidhiki akubali tena deni kwa sababu akukondeshea shida. Si haki sisi kuishi namna hiyo. Sasa wewe ye hako kamwe, we kule humsema kwamba kwa na chake, angalia kimpa tu, hii amenipa 2000, una ngapi ndani? Na pengine undantambua ni hizo hizo alikotaka kwenda kulipa, amekupa kwa kusikitikia, na salama huipachi. Kwa mwanadamu kina mama, utakavyoivua utapata salama.
Kwa hivyo pacha salama kwa nani? Muandike mwanadamu kwenye upaa wako. Mafumu? Kwamba wataka kwenda wapi? Wataka kwenda harusini, hata una haja kwenda kwa iguu, vaa nguo zako safi tupanda hapa. Na akenda aketi hiya ndio ushuke. Mafumu? Akimaliza harusi ndakusha siondoke mimi. Achuchame tena panda nkupeleka nyumbani. Akikushusha nyumbani karibu, akingia atawambia udhidhie ndiwe. Udhidhie ndo nchu hata kama apenda mpaka ntukue nchu. Mame. Nchu amekubeba kwenda na kurudi na salama kufanye. Siku moja nchu nzima mmoja alimwambia mwanawe, ndo nkufunde ulimwengu kwa sababu mimi taondoka. Ule mwana akamwambia anifunda. Sasa hakumwambia kwanza, akamwambia haya, kuna sehemu huwa ni baraza kila baada ya salatul asri huwa watu wameketi hapo. Sasa mwanangu takupitisha hapo kwenye mafunzo, sikiliza vizuri sana. Mwafahamu? Haya. Akamwambia nenda kamfungue ule punda umweche hapa. Ule mwana akantukua ule punda akamwecha kwa ishe. Mwafahamu? Akamwambia haya nyamaa, mpande huu. Ule mwana akampanda punda. Ule baba akanshika kamba hatamu, akatembea kwa miguu. Alaikum salam. Akapicha kwenye hilo baraza la waungwana. Alipopicha watu wali hata shughuli, wakamwangalia ule mwana iwa punda, wakamwangalia na baba utembea kwa miguu, akasema ulimwengu mwekisha vana adabu, mwangalia kosedha adabu, upende punda makini ishe utembea kwa miguu. Ule akazunguka akamwambia mwanangu, umesikia vile wanena, hulaumiwa nani? Hulaumiwa mimi baba, kwamba kwa huna adabu, upende makini shoyo tembea kwa maguu, lakini aate hayo tuangalie na kesho. Tayib. Kesho ikava chembelecho, akaichwa punda, akamwambia sasa mwanangu, wewe shike kamba, mimi ndio tapanda. Ule baba akapanda, mwana akawa hutembea kwa mguu. Akapicha pale pale payana, angalia basi hamubadiliki. Pale pale payana akipicha sema Allahu Akbar. Angalia baba lisilivyokuwa na imani. Iye upende mwanawe ipachikene salama. Hayesha. Akamwambia chua tena kesho siku chacho. Akarudi. Kesho ilipokuwa akaechwa punda, akamwambia sasa angalia, chumpande sote wawili. Chuangalie tutapacha salama. Kapanda wote wawili, akapicha pale pale. Waungwana wakamwambia subhanallah, angalia wacho wakoseza wa imani. Wawili wampende punda. Akamwambia chua tena kesho. Kesho ilipokuwa akasema hai heo tusipande tutembee sote kwa miguu. Wakapicha. Wakipicha jamaa akamwambia angalia wacho walio wadhuka. Sikia? Punda washishia tamu navotembea. Tutafuteni salama kwa nani? Basi ni hivyo, kama mmeelewa kina mama, tutafuteni salama kwa Mungu. Namna utakavyomwangika alo wako, namna utakavyomwangika jirani wako, namna utakavyomwangika muhisani yako, ifukarishe kwa sababu ya kufurahi. Wallahi salama hupati, na siku atakapopacha kwa hili atakuchifua kama ambavyo huyamfanyia chochote. Wakututosha nani? Wakututosha Mungu, mtegemee Mungu. Sasa Imamu Shafi asema hivi, ya sahibal hammi, e mwenye dhiki, na wenye dhiki sisi, e mwenye dhiki wewe, innal hamma munfarijun, dhiki zitafarijika, dhiki zitaondoka. Abshir, kuwa na furaha, bikhairin, kwa mambo ya khairi. Fa innal farija Allahu, mwenye kufariji ni Mwenyezi Mungu. Sasa usiichie dhiki, asikize sana maneno ya hikma Imamu Shafi, usiichie dhiki. Aliyasu, kukacha tamaa, yaqta'u ahyanan bisahibihi, wakati mwingine hili la kukacha tamaa humpacha mwenyewe mtu mwenyewe, mara huona amekata tamaa tu, jamani ni hivi tu, hivi tu, ni hivi. Wajua mwanadamu tena ni kuchoka, huchoka kustahimili, na mwanadamu ni mwingi wa haraka. Mafhumu? Atakayambo lake lolote liwe la kheri liwe la shari alipache kwa haraka. Tayib. Aliyasu, kukacha tamaa, Yaqta'u ahyanan bisahibihi, mara nyingine mwenyewe mtu mwenyewe huweza akakata tamaa. La tayasanna, usikate tamaa, usikate tamaa. Fa innal kafiya Allahu, mwenye kutosha ni Mungu, na maadamu Mungu uko atakutosha siku yoyote. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu siku zote huzusha baada ya uzito wepesi. Na jana tuliyazungumza hayo, mukawa mwapenda kuanza kwa wepesi, lakini tukasema Mungu wetu hutuanzisha sisi mambo kwa uzito, ili baada ya uzito akupewe wepesi. Ukipewa wepesi, hata ukipata uzito huna wasiwasi wote, kwa sababu amekuanzisha kwa uzito. Tukasema Mungu akikuanzisha kwa raha itakuwa hatari, akupapo uzito utashindwa kuhimili nao. Kisha nikawambia, twarudia ili tuyakumbuke. Kisha nikawambia ndipo sisi tukawa na raha. Na nikisema sisi tumekuwa na raha, sisemi kwa fahari. Wallahi billahi tallahi, hata katika darasa za kina mama chungu nzima kule kenda ulisema langu la fahari nililoliona kwa wenzani, kwa vangu, kwa wazazi vangu, haivi ni mfano mimi wa fahari pahala popote kiupiga na upigia kwetu kwa wazazi wetu. Sisi tulikuwa na faraja sana katika safari ya maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wetu walichuea kwa tabu, walichuea kwa tabu. Nilianena yana hapo, chumesoma skuli ni ale nilioanena, hutoka hakuna kikombe cha chai, ukirudi hakuna bodo, hakuna kwayu, ukikitwa yuva ni hivyo, mpaka kaishia kawapigia mfano wa mamangu mzazi, Mungu amrehemu. Mwakumbuka sisi kuwapigia mfano? Tumetoka tumeenda msikitini siku za Ramadhani, twashuka vizuri jirani letu lile pale, wallahi billahi tallah, tukitoka haketini vanangu ni vape futari, akachupa nini maembe machache, akakacha keo, kila mmoja akampoka, bashukuruni Mungu mushafuturu, kisha tukashukuru Mungu na tukafunga na hatukushikwa na saumu. Kwa nini? Mama zetu baba zetu Mungu aliwapa shibe za imani, na sisi Mungu atupe shibe za imani. Hilo ndilo la kuomba tu. Wacha watu wanasema wazazi wetu walikuwa hawakusoma, sisi tumesoma nini tena? Hapa tuliposema tumefika wapi? Chuna nini? Alesa kadhalik, huweza kutokewa na dharura hivi sasa ukaketi hapa ukalia kwa kichako, huna ndururu wa kusafiria na kuoea huwezi na hakuoleki, au vipi jamani? Shwateni. Si kuna wakati mwingine huwa jamani, sasa iye si afadhali ichose taichosa licha kupacha ntangavanda kikomani upacha. Alesa kadhalik, Mungu atunusuru jana, atusahilishie ambao ni mazito yale tuyataka kuyafanya, Mungu atuwezeshe tuyafanye. La tajza'anna, usibabaike. Fa inna sania Allahu, mwenye kufanya mambo ni Mungu. Usibabaike, mwenye kufanya mambo ni Mungu. Maneno mazuri sana. Fa idha bulita, uondoapo. Fa idha bulita, uondwapo. Mitihani ni mingi, mitihani ni mingi. Sitaki kipiga mifano, nikipiga mifano ntadeyuka mimi, nikipiga mfano tasisimukwa mimi, nikipiga mifano nitawagusa wengi. Alaysa kadhalik? Matembezi yangu tu leo katika kutembea, kutembelea ndugu zangu, wallahi subhanallah, Mungu awaafu, Mungu atunusuru, na sisi Mungu atuafu, atupe tuyawezao kuyabeba, na leo ambao hatuwezi kuwabeba yeye atuwezeshe ili tusinyimike thawabu zake. Watu wana mitihani ndugu zangu, watu wana mitihani, lakini mwenye kusahilisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha bulita, uondwapo, ufanywapo mtihani mama, fathik billahi, kuwa na thika na Mungu, kwa sababu hakuna alokufanyia mtihani isipokuwa Mungu. Kuwa na thika. Thika ni nini? Nina imani na Mungu wangu, alonifanya mimi kuwa mgonjwa ni Mungu. Wardha anhu, ridhika naye. Usilalamike mama kwa ugonjwa, wala usilalamike kwa kuuguza. Pengine aweze kawa hiyo sasa ndio pepo yako. Wajua Mungu hubadilisha mitihani. Mungu huja akakubadilishia ustahimilifu wa mamako na babako wakati wa utoto wako. Hakujali kukufanyia himaya na hakujali kukufanyia lolote. Ulikuwa na kero kweli kweli, mpaka akaamua mama, tena mama zaidi wata baba. Mababa wakati wengine ni wanyama chembelecho. Alaysa kadhalik? Na nina mambo chungu mzima, hizo ni mada zitakuja siku za usoni akipenda Mungu, ni kuonyeshe imani ya mama kwa Mungu na unyama wa baba, japokuwa wote ni wazazi wetu. Lakini angalia, Huja Mungu akakubadilishia vile namna alivyokushughulikia mamako na babako, kisha ikageuka ule mama baba ikawa kama mtoto mdogo, pengine kwa magonjwa na kwa mambo mengine. Sasa hapo mbingu zataka kutazama wewe. Je, mwana na wewe utakuwa mstahimilifu kwa nyawe alokuwa mstahimilifu wako wakati wa utoto wako? Na hapo huanguka wengi. Mungu asichuanguse, achufaulishe kwa hapo. Alaysa kadhalik? Nasalullah salama. Faidha bulita, uondoapo, fathik billahi, kuwa na thika na Mungu. Wardha anhu, ridhika, nimekuridhia Mungu, haya ndio ulioniletea mtihani huu, ndio ulionipa. Inna alladhi yakshifu lbalwa, hakika yule anaondosha balaa, huwa Allahu, ni Mungu. Kwa hivyo nitegemee. Wallahi, na apa kwa Mungu, Imamu Shafi asema na apa kwa Mungu, malaka ghairullahi min ahadi, huna mwingine yoyote asiyekuwa Allah, huna mwingine yoyote asiyekuwa Allah, hakuna. Au yupo jamaa? Fahasbuka Allahu, wa kukutosha ni Mungu, fi kullin, kwenye mambo yote. Angalia hapa asema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, malaka ghairullahi min ahadin, wewe huna yoyote asiyekuwa Mungu. Fahasbuka Allahu, mwenye kukutosha wewe ni Mungu. Fi kullin, kwenye mambo yote, laka Allahu, wewe una Mungu. Fi kullin, kwenye mambo yote, laka Allahu, wewe una Mungu. Ya sahiba alhammi, kisha karudia tena, ewe mwenye dhiki, innal hamma munfarijun, dhiki zitakuondokea. Abshir, kuwa na furaha na bishara, bikhairin, kwa jambo la khairi. Fa innal farija Allahu, mwenye kufariji ni Allah. Naam, hebu niendelee tena kidogo niwape nafasi. Fala raisu, hakuna raisi. Sikia, hakuna raisi yoyote. Sikiliza tu hapa makusudio. Wala almarusu, wala hakuna raia. Wala saqimu, wala hakuna mgonjwa. Kullun ala qadarihi, wote wako katika kadari yake. Sikiliza sana mama, raisi, raia, mgonjwa, fakiri, wote wako katika kadari yake Mungu na husurufiwa na kadari. Wala sahiha, hakuna mwenye afia, Wala saqima, wala hakuna mgonjwa. Kullun ala qadarihi, wote huenda kwa kadari ya Mungu. Walmuminu, na mumin, yashkuru fi sarai, hushukuru katika raha. Wayasbiru fi dharai, na husubiri katika madhara. Wa huwa maajurun biidhnillah, na yeye ni mwenye kupata ujra kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ibn Abbas asema kuntu khalfa rasulillahi yauman, nilikuwa nyuma ya mtume siku moja. Hapa tujenga imani zetu sawa, na tuko kwenye wakati ya kustahiki haya kina mama. Uko nyuma ya mtume, faqala, mtume akasema, ya ghulamu, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, mimi nataka kufundisha vilma. Wako kwenye safari, akamwambia mimi nataka kukufundisha vilma. Sasa sikiza hivi vilma alivyofundishwa Ibn Abbas, ndivyo vilima ambavyo tunataka sisi tujifunze nazo. Haya, akamwambia ihfadhillaha, muhifadhi Mungu, yahfadhuka, na Mungu atakuhifadhi wewe. Tumhifadhi vipi Mungu? Tutamuhifadhi Mungu kwa kuyafanya ayatakayo, atatuhifadhi Mungu kwa kutupa tuyatakayo. Ihfadhillaha, muhifadhi Mungu, tajidhu tujahaka, utampata mbele yako. Namna utakavyosimama na Mungu, Mungu uko mbele yako kwa lolote. Idha saalta, ukiomba chochote, fasalillaha, muombe Mungu. Wa idha staanta, na ukitaka msaada yoyote, fastain billahi, kisha ntake msaada Mwenyezi Mungu. Hiki kifungu cha mbele ndicho kikali sana kidhabiti. Waalam, Mtume akamwambia Ibn Abbas, kisha jua annal ummata, kwamba umma. Angalia, hakumwambia jua kwamba mtu. Mumeelewa? Huyu Mtume alimwambia Ibn Abbas jua kwamba umma. Si mnajua umma? Umma ni nini? Watu wengi. Hakumwambia jua kama mtu. Sikiliza, waalam, jua annal ummata, kwamba umma, lau ijtamaati, lau watajikusanya, ala an yanfauka bishaiin, kwa lengo la kukunufaisha kwa kitu, lam yanfauka, hawawezi kukunufaisha, Illa bishaiin kad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kichwa alichokuandikia Mungu. Umma jamani, wakajikusanya kwa lengo la kukunufaisha kwa jambo, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa alichokuandikia Mungu. Ni yakini hiyo, si yakini? Safi. Walau ijtamau, lau watajikusanya, ala an yadhuruka bishaiin, kwa lengo la kukudhuru kwa kitu. Watu si mtu, lam yadhuruka, hawawezi kukudhuru, illa bishaiin kad katabahu Allahu alaika, isipokuwa kwa kichwa alichokuandikia. Wakajikusanya kwa kukupa manufaa, hawayaleti manufaa mpaka kwa maandiko ya Mungu. Wakajikusanya kwa lengo la kukudhuru, hawawezi kukudhuru mpaka kwa alichokukadiria Mungu. Sikiliza ili tuwe na yakini. Kisha Mtume akasema tena, kwa hayo yapi? Wakijikusanya kwa kukudhuru ama wakijikusanya kwa kunufaisha, hayo rufiatil aklam, kalamu zimeinuliwa. Kalamu haiko hapa imeandikwa. Sasa angalia, kalamu zimeinuliwa ina maana gani? Hairudi tena kuandika. Wajufati suhuf, na wino umekauka. Sasa kalamu imeinuliwa, lishaandikwa na wino umekauka, haufuchiki tena. Lile aliloandika nani? Kwenye kunufaika ama kwenye hapo mpahala po mwanadamu kuwa na wasiwasi na mwanadamu. Ikiwa umma hauwezi kukunufaisha mpaka kwa kadari ya Mungu, umma hauwezi kukudhuru mpaka kwa kadari ya Mungu, kijicho kinchu kimoya aweza kudhuru? Kuwa na yakini na thika ya Mola wako ndio hasbi Allahu hiyo. Na ikiwa ilitumika kikweli kweli, tungeliishi maisha ya raha sana, lakini tuisha maisha ya vitisho na hofu, kwa sababu kuna watu watuhofisha na kututisha, na twasahau kwa kuwa Mungu ametupa yakini ya kuishi huru kabisa, maadamu uko Mungu mwenye kutosha. Ibnul Qayyim asema wa huwa alhasibu kifayatan wa himaya, yeye Mungu ndiye mwenye kutosha. Wa huwa alhasibu kifayatan wa himaya, ni mwenye kutosha, kukutosha wewe na kukuhami. Walhasbu kafi labda kulla awani, na yule mwenye kutosha huntosha mja kwenye mambo yote. Watawakkulu, kuna na mtu kuntegemea sasa huyo mwenye kutosha. I'timadul qalbi ni kutegemea moyo, ala Allahi, kuntegemea Mungu, fi husuli lmatlubi, katika kupata uyatakayo matalaba, wa daf'i lmakruhi, na kuondosha madhara yanayokudhuru, maa thikati bihi, pamoja na kuwa na thika. Mimi nataka kuondoshewa maovu, nataka kuletewa mema, lakini nina thika na imani na Mungu kwamba ntakalo aniondoshee ataniondoshea, ntakalo anipe atanipa, kwa kuwa Mungu havundi ahadi. Uwe na thika hii, yani usifanye kwa kuwa unashaka, tafanya tu, anipe asinipe, si yari yake Mungu, akitaka si atakupa, asipotaka haingilii kwa jambo. Wa fi'li lasbabi, na kufanya zile sababu, almadhunu fiha shar'an, zile ambazo zimeruhusiwa kisheria. Ndugu kina mama waheshimiwa waungwana, kuntegemea Mungu ni sababu ya mtu kutosheka. Mungu asema mwenye kuntegemea Mungu, Mungu atamtosha, kafihi, atamtosha yeye, kula umurihi, mambo yake yote, addinia, ya kidini, waduniawia, na ya kidunia. Umeona kwamba kwa dunia pia si kwa Mungu ametuambia chuimbirie au ametuambia chuimbirie? Kama chuimbirie tukaketi kwa wapi? Ndivyo sivyo? Lakini angalia hapa pia amekupa yakini kuwa na nidhamu tu ukiweko katika dunia, kwa kuwa Mungu atakutosheleza wewe mambo yote ya kidini na mambo yote ya kidunia. Sasa mimi nitakavyo, tuyafanyeni ya dunia kwa kipimo maridadi itakiwavyo, lakini na kwenye kufanya kwetu ya dunia yasitutoe kwenye dira ya kuisahau ya basi, utaishi vizuri sana. Tusiwe na mughafala kabisa. Hebu nimalize kifungu hiki tu peke yake insha Allahu taala, ili mpate mapumziko ya darasa nyingine baada ya magharib. Sasa asema hivi: jaala Allahu taala, amejalia Mwenyezi Mungu aliyetukuka, likulli amalin jazaan, kila amali anayoifanya mtu ina malipo, min jinsihi, kutokamana na jinsi ya amali anayoifanya. Wajaala jazaa tawakkuli, akafanya malipo ya mtu kutegemea Mungu, Nafsa kifayatihi liabdihi, ni huko huko kumtosheleza kwake Mungu kumtosheleza mja wake. Faqala, Mungu akasema, waman yatawakkal ala Allahi, yoyote mwenye kumtegemea Mungu, fahuwa hasbuhu, Mungu atamtosha. Walam yakul, hakusema Mungu mwenye kumtegemea Mungu nutihi kadha wa kadha min alajri, mwenye kumtegemea Mungu tampa kadhaa kadhaa kwa ujira. Hakusema hivyo, amesema mwenye kumtegemea Mungu, Mungu atamtosha, kusudio lake. Kama qala fil amal, bal jaala nafsahu subhanahu, akaifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyetakasika, kafin abdahu, ni mwenye kumtosha mja wake, almutawakkila alaihi, mwenye kumtegemea yeye, wa hasbahu, na ni mwenye kumtosha yeye, wakafihi wa waqihi, na ni mwenye kumtosha yeye na ni mwenye kumkinga yeye. Haya ni maneno mazuri aliyosema Ibnul Qayyim katika kitabu chake. Kwa hivyo, falau tawakkala alabdu ala rabbihi haqqa tawakkuli, lau atamtegemea mja Mola wake ukweli wa kumtegemea, bi an i'tamada biqalbihi, kwa kumtegemea Mola wake kwa moyo wake, ala rabbihi i'timadan qawiyan, kumtegemea kwa nguvu, kamilan, kikamilifu, fi tahsili masalihihi, katika kupata maslahi yake, wa daf'i madharihi, na kumuondoshea madhara yake, wa qawiyat nafsuhu, na nafsi yake ikawa na nguvu kwenye hilo, wa hasuna dhannuhu billahi, na dhana yake ikawa nzuri kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wake mlezi, husilat lahu lkifaya, kutosheka kwake kutapatikana. Wa atamma Allahu lahu a'malahu, Mungu atamtimizia mambo yake. Wasaddadahu fi aqwalihi, maneno yake atafanya mazuri, wa af'alihi, na matendo yake atafanya mazuri. Wakafahu hammahu, Mungu atamtosha na dhiki zake. Wajala ghammahu, na atasafisha zile dhiki zake zote katika roho yake. Tumeelewana mpaka hapo? Niruhusuni nisimame hapa kwa leo, kwa sababu tuna na kesho. Ama tuna kesho? Tunao, sio? Ha, tunao kesho kwa kuwa itakuja. Tunao darasa kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Sasa hata kifungu hiki tukimalize, takishalikishaliki na mambo mengine ambayo yana umuhimu, ili tuifunge darasa yetu kwa kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Nikifurahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha nikifurahi kwa nashatati zenu ya kwa Mwenyezi Mungu ametujalia pia, ikiwa tutapamba ukiwa salama kesho, tuwe tumekuwa na vikao vyetu vitatu akipenda Mwenyezi Mungu. Isipokuwa nawapa taarifa tu, mara hii nikiondoka sivapi ahadi ya kwamba kwa takuya siku kadhaa. Sasa tutaivana vipi? Tutaivana kuwa hii ni siku mkisikia shali uchangaza hiva kwamba kwa nini? Tumefahamiana? Msikia shali uchangaza hiva kwamba kwa darasa iko, na akipenda Mwenyezi Mungu, sitaki kusema kutakuwa kwa karibu sana insha Allahu Taala, kwa sababu niliahidi wala ahdu mas'ul, lakini dhurufu nyingi zilitufanya hata ahadi tusizitekeleze mpaka tukaweza kuja mare. Lakini pia tumshukuru Mungu kwa kuwa alituweka hai tukaja tukapambana tena. Lakini sasa inshallah nikiondoka, shali akilichia changazo, hata simvuze nchu, wewe shuka uje tu, kwa sababu nina hakika na namuomba Mwenyezi Mungu katika kutuweka kwetu hai anifanye nami Ramadhani moja, kama tutaipacha hiyo Ramadhani mwezi nzima nami kakafunga hapa. Haki ya Mungu tena yale yote ambao tunawapa wanawake wa kule ambao nyinyi hamuyapati, mutakuya kuyapata na pengine muwashinde wa kule, kwa sababu picture nimeiona na wasomi uchwambia hunaka najmatun nasri talmau fi afaki samaa, pana nocha ya nusra, nocha ya nusra hii hutoa mwangaza mbinguni, pana nyota ya ushindi imetoa miangaza mbinguni. Kwa hivyo akatambia haya, fuateni miangaza yake, fuateni miongozo yao. Wallahi wala fakhra, na nilisema kwenye safari yangu ya kwanza ya kwamba sisemi kwa kuwasifu, husema kwa kuzishukuru neema za Mungu. Billahi alaikum, muko tayari sana kwa mambo ya dini. Billahi alaikum, muko tayari sana kwa mambo ya dini. Na nitawapa tofauti na nazungumza neema za Mungu. Sitaki pengine niseme muone sifa mara kiasi mpache nchi yoyote hapa. Wa amma bi ni'mati rabbika, neema za Mungu zizungumze. Nyinyi muna tofauti na kina baba.
Na haya sisemi kwa kusengenya, hata kwao husema kuna tofauti, hata kule mii yote ina tofauti. Tofauti iliyoko ni kwa kuwa kwa dini na kwa dunia aloipiga kifua mama. Kwa dini na kwa dunia baba mambo mote amemwatia mama. Mikuchano ya skuli vendraon kina nyani? Ha, simona mmethibitisha mwana akifukuzwa fizi ndo mbio ni nani? Haya, madarasa kutakikana fizi taichwa nani? Kuna mkutano atakayekwenda nani? Ni hivyo. Sasa ina maana ya kwamba kwenye taharuki na harakati za kidini, wallahi ni taufiki ya Mungu kwenu. Sasa taufiki hii msitupe. Taufiki hii mfanyeje? Pengine Mungu kufanya hivyo kila pahala, wala msinene, kwa sababu wewe ukienda kumshughulikia mtoto wako kwa sababu ya mkutano, huna budi mwanao. Sasa wewe nyamakima, nafanya kwa ajili ya Mungu, na baba hatanenwa kwa kuwa mwanawe hakuhudhuria nzazi kwenye mkutano, lakini ile kheri na ujira waipatao ni wewe, hata kama baba ataipata, lakini si kwa kiwango utakaoipata nyinyi. Ndipo tukaambiwa mama ni madrasa. Ikiwa mama ni madrasa, ina maana hata mujtamai wa Kiislamu mama akiamua tuujengeni, tutaujenga. Na mpaka sasa tunasema bikulli sarahatin, na kumbukumbu ziko za maandiko za vitabu vyetu vya Kiislamu, wallahi kina mama mpaka walifanya vita fulani vifaulu kwa sababu ya wao pia kuhudhuria kwenye uwanja. Wakamwambia Rasulullah, sisi hatuondoke kwa sababu tuogopa tukiondoka sio waume wetu nao pia wakabumburuka, dini ya Mungu ikadhilika. Kwa hivyo kaambia tutajigawanya, wengine wakapanda milima na magunia ya majiwe, wengine wakaambacha kwenye mashaka nini. Basi walikuwa wakimuona kafiri amezidiwa, hukimbia kutoka kwenye uvanda, sio majiwe hao sheikh, chiwa majiwe akarudishwa kule kule, akaenda kapambana na panga. Ushindi ukapatikana. Ulipatikana ushindi na sababu nani? Kina mama. Lidhalika, ndugu zangu, ni tuweni na mabadiliko. Hata darasa langu msikiti wa Zio leo nitasema yafaa kubadilika, wala haina mashambulizi, ina mafunzo chungu mzima, na nina hakika wataridhika na Mungu awafanye waridhike inshallah. Tuweni na mabadiliko. Tukiwa na mabadiliko tutafanisha mii yetu. Wallahi billah, sisi wengi hawatuwezi kidirasatul islamia, hawatuwezi kisekula. Mbasi tu Mungu akinchia nchu utukivu kwa nchu huwa hana sababu. Tumefahamiana? Lakini nasi pia venye kutukiwa na tuelewe kwamba chotukiwa. Sasa ikiwa tukielewa kutukiwa, hatuzidishi na sisi kusema tutavatukia kama vachotukiavo, tutafanya ya kupendeza. Kila wakiangalia waone mambo katika miji yetu inafanyeje, inafana tu. Wallahi, hebu tieni nia hiyo, wa innamal a'malu binniyat, alaysa kadhalik? Na mwenye kutengeza yote na kusilisha yote ni nani? Mwenyezi Mungu atutengezee mambo yetu yote inshallah. Akipenda Mwenyezi Mungu tukutaneni kwenye kikao cha kesho. Tena elewa, jambo la mwisho siku zote ndilo jambo la hatima, na hatima ndio ichengezao mambo kuliko mwanzo na kuliko pili. Kama kumi la mwisho ndilo bora kuliko kumi la kwanza na kumi la pili, alaysa kadhalik? Hata mashindano yako raundi ya mwisho nkali na vigelegele huwa vingi, kwa sababu ndiko kupacha ndiko kukosa, ikiwa hao kwa dunia, kwa dini mimbabi aula. Tumefahamiana sana, tushirikiane kesho tuje tukhatimishe kikao chema, tumshuhudishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aturuzuku taufiki inshallah. Haya mawili matatu ya siku tatu ya thubutu kama alivyothubutu mawili matatu ya siku tatu, ukapita na mwaka mzima, nimekuja kuyauliza yamejibiwa yote, walillahi alhamdu wal minna. Na haya na ya kesho tutaulizana tena maswala, tukipata nafasi ya kuja insha Allahu taala tutasonga mbele. Kupata japo kuwa moja si kama kukosa yote, ndivyo sivyo? Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu asamehe dhambi zetu. Lakini kabla ya dua, una swala yote unataka kuniuliza ama mtanikusanyia kesho? Mtanikusanyia kesho? Haya, mimi niwaambie, andika tu. Pengine pia una kero la swala lako, pengine limepichwa na nyezi, limepichwa na mwaka, pengine halikupata kujibika, au pengine hata nipate ufafanuzi zaidi, au pengine tapacha kinyume na nilivyopata. Fanya. Lengo letu sisi ni kusilihisha, na lengo letu sisi ni mambo yawe sawa, mambo yasiwe alaysa kadhalik. Na sisi tuishi kwa imani na roho za imani, na Mwenyezi Mungu atatupa ushikamano fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu.
Mwenyezi Mungu atulipe kwa amali zetu. Mwenyezi Mungu awasamehe wazazi wetu. Mwenyezi Mungu atupe hatima njema. Mwenyezi Mungu atufishe kwa amali njema, atufufue kwa alilotufisha nalo, atupe kitabu chetu kwa mkono wa kulia, tugeuke kwa watu wetu tukiwa na furaha, tuwakute wazazi wetu na watoto wetu walioenda mbele za haki wako katika milango ya pepo, watungoja sisi kama wazazi, watushike mikono tuingie nao peponi inshallah. Tupate maisha ya kudumu asiyokatika ya siku ya Kiyama inshallah. Mwenyezi Mungu atuneemeshe kwa neema ya radhi zake. Mwenyezi Mungu atujalini katika miongoni wa kuuona uso wake na kutembelewa na yeye, kwani tukinyimwa kumuona Mungu ni hasara kubwa sana, lakini ni furaha juu ya furaha ya mtu kumuona Mungu wake na mtu kutembelewa na Mungu wake. Mungu tunakuomba kwa unyenyekevu kwenye kikao hiki, ijalie pepo yetu iwe ni Firdausil Ala maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu wapoze wagonjwa wetu wote walioko vitandani, waamke watembee kama ambao hawakuwa wagonjwa, warehemu waliokufa walioko mbele za haki, makaburi yao yanawirishe yawe mawanja katika mawanja ya peponi, yasiwe mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu atupe roho za kusameheana, roho za kutukuliana, roho za kupeana nyudhuru. Mungu atujenge imani ya kusaidiana sisi kwa sisi. Mungu atujenge imani kufurahika kwa furaha ya mwenzetu, atujenge imani kusikitika kwa sikitiko la mwenzetu, atujumuishe sote kama tulivyojumuika hapa, atujumuishe katika Jannatul Firdaus ambao ndio neema isiyokatika. Mwenyezi Mungu takabali dua yetu, Mwenyezi Mungu takabali dua yetu, na Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi kwa kuchukua muda wenu kuweza kunisikiza. Tupambane kesho Mwenyezi Mungu akiwa hai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Shukran.